Nikasikia askari mwingine amekuja, Pastor! Amepiga mlango wa kwangu pa. Hizo milango za jela ni za mabati, zinapiganga kelele zenyewe, sijui ni kama zilitengenezwa hizo za kelele. Unaamuka mbio, hey, na hakuna kutoa nguo, unalala na nguo hivyo, sababu hujui hukumu yako ni saa ngapi. Saa hauna, hakuna kitu uko nacho. Akaniangalia hapo kwa mwanya iko tundu, akaniambia pastor, fungua. Nikafungua, askari ameingia na akona bunduki. Akaniambia pastor, nataka tuongee. Haya, tuongee na uko na bunduki na mimi sina bunduki hapa usiku saa 2. Akaniambia pastor, ile kitu huwa unafundisha inaitwa nyota ni ya kweli? Nikamwambia ndugu, hiyo kitu ni ya kweli. Akaniambia kama ni ya kweli, nataka hiyo nyota hapa. Nikamuuliza ya nini? Akaniambia pastor, mke wangu ananisumbua, amechukuliwa na mwanaume mwingine huko, na pastor mimi ninakasirika. Unaona hii bunduki pastor, naweza nikapiga mtu. Unajua sasa askari amekasirika na ako kwa jela na wewe ndani, na amekasirika na bunduki na anakuonyesha hivi. Hajui ndani ya moyo wangu nasema Mungu, hii hasira tuliza, sababu ikiendelea mimi vile niko mwembamba, si anapiga risasi moja tu. Nikamwambia ndugu, nitakupa leo, piga magoti umpokee Yesu. Akaniuliza nikiokoka atarudi ama ni nyota? Nikamwambia zote mbili, hakuna nyota bila wokovu.
Siri kubwa ya mafanikio ni bidii katika kila jambo. Mungu anakuwa anatusaidia katika bidii tunayoweka, katika jitihada, katika effort tunazoweka. Lakini mtu ukishamwambia na kurudishia nyota ya ndoa, anaishi kiolela. Lakini mwisho yote anaishi kiolela, kuna mambo anaharibu, anaamini tu pasta ameshanirudishia nyota. Ni ushetani. Tunatengeneza jamii ya waamini ambao hata maombi yanakuwa vivu. Unakuta mtu ni jitu vivu la maombi. Nyota, nyota, nyota ya biashara. Hamna. Nyota ni kutembea kwenye njia za Mungu. Nyota ni kufanya uliotakiwa kufanya. Nyota ni kuwajibika kila ulipotakiwa kuwajibika. Ndio nyota. Hakuna nyota nyingine zaidi ya hiyo. Nakuhakikishia. Nakuhakikishia.
Ikiwa hauna nyota, hata uoe mwanawake sita, hauna kitu cha maana, wataenda.
Nenda
Kaniambia pastor, si unipe hiyo, mke wangu arudi. Nikamwambia nitakupa leo, piga magoti umpokee Yesu. Akaniuliza nikiokoka atarudi ama ni nyota? Nikamwambia zote mbili, hakuna nyota bila wokovu. Pia nitakupa leo, piga magoti umpokee Yesu. Akaniuliza nikiokoka atarudi ama ni nyota? Nikamwambia zote mbili, hakuna nyota bila wokovu. Akapiga magoti, akaweka bunduki chini. Nikamwambia inua mikono, sababu mikono haiwezi kuwa chini na bunduki iko chini, na deliverance inaanza ndani ya cell na hakuna asha. Nikasongeza hiyo bunduki hivi, nikaona nafungua macho. Kaambia hapana, sitaki hii kitu karibu. Akaokoka. Nikamwambia na nyota yako ya ndoa irudi. Akasema amen. Akaniambia pastor, kesho siko kwa shift usiku wala mchana, niko off. Kesho kutwa nitarudi. Akaniuliza utakuwa umeachiliwa huru? Nikamwambia naomba hata waniachilie leo. Akaniambia pana pastor, wasikuachilie mpaka nirudi. Nikasema jameni, kuna watu wako hapa wanafurahia niko hapa ndani nawasaidia. Nikaelewa yule dadangu alisema Kenya ikufukuze. Haleluya. Siku hiyo ya pili hakuja. Siku ya tatu hakuja. Nikaambiwa pastor, unaenda kotini. Nikaenda kotini, nikasema jameni Mungu, nisirudi kwa yule mtu.
Mke wake asiporudi jana, leo aje kesho na bunduki yake. Jaji akasema, "Pastor, utaenda kukaa hapo ndani siku zingine 3." Nikasema naenda kutana na yule polisi yule yule. Nilipoingia nikilala asubuhi, ako shift, akaniona akaniambia, "Pastor, nitakuja." Hey. Nikamwambia Mungu, hapa unajua ni mambo mawili. Hapa mimi ni mhubiri mfungwa, sitaki kuchapwa. Huyu mtu shughulikia hiyo ndoa yake, kitambo aje hapa, mimi ndio niwe polisi, yeye awe mshirika. Alipokuja jioni, "Pastor, kuna kesi hapa." Kesi tena. Akaniambia, "Pastor, kuna kitu kimefanyika nyumbani. Mke wangu amenitumania message, nataka usome." Nikaona imeandikwa, "Hani, niko nyumbani, unakuja lini?" Akaniambia, hii kitu ni cha kweli ama ananichezea ukweli? Ananichezea akili. Nikamwambia, "Askari, chukua off, nenda, nyota imerudi, hani anakuita." Shout hallelujah.
Ya haleluya, mtu wa Mungu. Na wakati mwingine na saa nyingine ambayo Bwana amenipa neema nije niseme nawe, na kuna jambo ambalo natamani nilizungumzie hapa kwa busara na unyenyekevu mwingi mno, lakini kama jamii ya watu ambao mnaweza mkawa kwa namna moja au nyingine mkaguswa na jambo hili na likawapelekea mulichukulie tofauti, mtoe reaction tofauti na haya ninayoongea. Hii ni kwa sababu mtakuwa na nyie mmeamua kulichukulia na kulielewa hivyo. Niongee kwa busara na kwa unyenyekevu sana kuhusiana na fundisho la nyota ambalo analifundisha Pastor Emmanuel Ezekiel, I mean Pastor anaitwa huyu Pastor Ezekiel wa Kenya. Huyu Pastor Ezekiel wa Kenya alikuja Tanzania uwanja wa Biafra, nikasikia anafundisha fundisho la nyota, na kwa kuwa sisi wa Afrika tukiwemo na Watanzania pia tunaelewa sana mambo ya uchawi uchawi. Kwa hiyo ndoto yako inarudi, basi tunaoelewa mambo ya uchawi uchawi pale ni kushangilia. Pastor, nirudishie ndoto ya, nirudishie nyota yangu ya ndoa. Naomba nyota ya masomo kwa watoto wangu, naomba nyota ya utajiri. Nyota kwanza, kwenye maelezo yake ye mwenyewe mle ndani kuna vitu ameviongea ambavyo nitavichambua hapa. Jambo la msingi ambalo nataka niliseme ni kwamba fundisho la nyota, kuwafundisha watu waliokoka kuhusu nyota, nyota ni fundisho la kishetani. Nitafafanua, utanielewa ushetani ulio ndani ya fundisho la nyota. Najua ni kweli ni mtu ambaye ana jitihada kubwa, fanya crusade kubwa na kusanya watu wengi, lakini mimi niliye mdogo katika imani naongea tu haya. Nafikiri yana uwezo wa kuwasaidia hata watu mnaomsikiliza muwe mnafahamu, au kwa lugha nyingine nafafanua kile ambacho yeye mwenyewe pia kwenye maelezo yake anakisema. Alikuwa anatolea mfano alivyokuwa ameingizwa polisi na Biblia yake, akafika kule kuna askari akamkuta askari akamwambia, ndoa yangu imevurugika, hasa ile nyota ambayo wanasema narudisha, nirudishie ile nyota, mke wangu amekimbia, naenda kwa wanaume mwingine. Kwanza anasema, cha kwanza nilimwambia askari, piga magoti ni kuongoza sala ya toba, kwa sababu sikia sababu yake aliyotoa, hakuna nyota pasipo wokovu. Sasa mimi ninachokisema ni kwamba ulichokisema hapo ndo kina usahihi sana.
Kwamba wokovu na sheria za Mungu ndio nyota yenyewe. Siri ya kufanikiwa, siri ya kuwa ni mtu ambaye utakuwa na mafanikio ni kutembea katika sheria za Mungu. Kazi ya wokovu, kuongozwa sala ya toba, kukiri imani, ni kupokea msaada ulioandikwa katika Yohana 1:12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kwa wana wa Mungu. Tunaongozwa sala ya toba ili tupokee uwezo wa kufanyika wana, tupokee uwezo wa kuishi tulivyotakiwa kuishi. Sasa hiyo ni maana ya kwanza aliyosema yeye mwenyewe kwamba hakuna nyota pasipo wokovu. Kwenye Biblia hakuna mahali Yesu aligawa nyota au mitume wake waligawa nyota au waliotabiria watu wapate nyota. Hata kama waliambiwa wapokee labda Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni uwezesho. Yesu anasema yule Roho atakapokuja atawaongoza awatie katika kweli yote. Ni uwezesho wa wewe kutembea kwenye njia za Mungu ambazo mwisho yote zitakupelekea uwe miongoni mwa wanadamu wanaofanya vizuri, wanaopendwa, iwe na mke wake na familia yake na watoto wake, wanaofanikiwa bila nyota. Ni kile kitendo tu cha wewe kuwa unafanya kwa usahihi, unatembea, unatenda yale uliyotakiwa kutenda pasipo kutabiriwa nyota yoyote. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo katika maelezo yake pia lilisema, alizungumzia jambo la kwamba askari yule alivyokuwa ametoka akasema narudi kesho kutwa. Wakati yule askari anasema narudi, yeye alikuwa na mashaka sana kwamba kama askari atarudi halafu mke wake hajarudi nyumbani, maana yake askari na ile bunduki yake anaweza kanifanya chochote. Tafsiri yake ni kwamba pamoja na wewe kusema kuwa kuna nyota ulimrudishia, hauna uhakika na hicho kitu ulichokisema. Hiyo nyota hiyo uliomrudishia ni kama kitu fulani cha kubahatisha. Mimi sikatai kwamba Mungu huwa hajibu kila ombi kwa wakati wake, hiyo nakubali, na ungekubaliana mimi kwamba yule askari wao kumrudishia nyota ya ndoa, au hata nyie mliokuwa mnamsikiliza kwenye ile crusade ya Biafra, mngekubaliana mimi yule askari hakumrudishia nyota, kwa sababu nyota angekuwa amemrudishia, ana uhakika ameirudisha. Kwa vyovyote vile asingekuwa na mashaka tena juu ya mke yule askari. Kama nyota angekuwa anajua yuko sure, he is 100% sure amerudisha nyota, asingekuwa na mashaka na yule askari. Angekuwa anajua nyota nimerudisha, mke atarudi tu, full stop. Ninachoongea hapa ni nini? Namaanisha hivi, hakuna ulazima wa mtu kumwambia tumekurudishia nyota. Hii lugha ya nyota ni lugha fulani imekaa kichawi kichawi hivi, kitapeli tapeli, kama kumgiribu mtu. Mbona mimi naamini kama tu ungetaka kuwa naambia sasa maisha kufanikiwa hakuhitaji nyota, kunahitaji wewe utembee kwenye njia za Mungu. Ushetani ulioko kwenye fundisho hili nifafanue. Hapo kwanza nilikuwa nafanua yale ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaongea. Ushetani ulioko kwenye fundisho la nyota, moja ni fundisho linalowafanya watu wawe wazembe kumtafuta Mungu, wazembe kwenye mambo mengi ya maisha ya kawaida. Mtu ni mvivu wa kazi, anaishi na mke wake vibaya, au mwanafunzi anasoma ovyo, anasemaje? Nirudishie nyota ya kufaulu watoto wangu. Pumbavu wewe, waambie wasome, hakuna nyota ya kufaulu. Ukishasoma kwa bidii, Mungu anaongezea uwezo wa kukontrol akili yako isivamiwe na nguvu na uwezo fulani wa giza na mamlaka fulani za giza. Lakini hakuna nyota ya kufaulu. Mimi nimekuwa ni mwanafunzi ambaye niliwahi kuwa na faulu kuanzia shule ya msingi wa kwanza darasani, sekondari nimeenda form 5, form 6. Nilikuwa hadi mwanafunzi wa pili kitaifa kwenye somo la advanced biology mwaka 2018. Sikurudishiwa nyota ya mtu ya kufaulu, wala sikupewa nyota na mtu. Siri kubwa ya mafanikio ni bidii katika kila jambo. Mungu anakuwa anatusaidia katika bidii tunayoweka, Katika jitihada, katika effort tunazoweka. Lakini mtu ukishamwambia na kurudishia nyota ya ndoa, anaishi kiolela. Lakini mwisho yote anaishi kiolela, kuna mambo anaharibu, anaamini tu pasta ameshanirudishia nyota. Ni ushetani. Tunatengeneza jamii ya waamini ambao hata maombi wanakuwa vivu. Unakuta mtu ni jitu vivu la maombi. Nyota, nyota, nyota ya biashara. Hamna. Ili uwe na uwezo fulani ambao Mungu atainda vitu vyako, lazima unyenyekee sana kwa huyo Mungu. Uombe sana sana sana. Uombe sana. Hey Baba, hii dunia ni giza. Ni dunia iliyojaa kuwindwa. Mungu nilinde. Linda ujana. Naomba pasta urudishe nyota ya watoto wangu kutulia. Watoto hawatulii kwa nyota. Tembea katika njia za Mungu. Omba maombi hao watoto watiishi katika njia za Mungu. Kama ni kanisani waende kanisani, kama ni kuomba omba, anza na wewe mwenyewe mzazi. Uwe na nidhamu, tembea katika njia za Mungu. Uwe na nidhamu, omba maombi, waombee wao wenyewe watiishe katika njia za Mungu. Hakuna nyota. Hakuna nyota. Fundisho la nyota mimi nakwambia ni la kichawi, ni la kishetani. Kwa hiyo Biblia hii hakuna mahali mtu aitabiriwa nyota kwenye Biblia. Sikia nikwambie hapa katika Kumbukumbu 28. Kumbukumbu la Torati 28. Hakuna nyota kwenye Biblia. Nyota kwenye Biblia. Nitafutie wewe labda unitajie andiko la nyota. Mungu akasema nyota ya wewe Musa inang'aa sana. Hakuna. Hakuna hata alipowahi kusema umepata kibali. Kibali ni kitu ambacho kinapatikana kwa kutenda vizuri. Kasome pale Kaini anavyoambiwa kwamba ukitenda vema utapata kibali katika Mwanzo. Maana yake kibali kinapatikana kwa kutenda vema. Kibali hakipatikani kwa nyota. Kibali hakipatikani kwa utabiri fulani. Kusomea hapa Kumbukumbu 28:1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Hiyo ni zaidi ya kila nyota, ni zaidi ya kila utabiri, ni zaidi ya kila namna ambazo umewahi kutabiriwa na nabii wa aina yoyote. Utatukuzwa juu ya mataifa yote, sio juu ya Kenya au Tanzania. Nyota ya kufaulu, unafaulu juu ya watu wangapi? Watu, sio mataifa. Kwa sababu ukisema mataifa maana yake umeruka nchi, umeruka mabara, umeruka nchi, miji. Miji na watu wangapi? Wenzao naomba nyota ya kufaulu. Naomba nyota dhaifu sana hizo, na hazipo. Hata ukiambia nyota, mimi niseme tu kwamba fundisho hili mnaofundisha ni vyema mngeambia watu nyota ni nini. Nyota ni kutembea kwenye njia za Mungu. Nyota ni kufanya uliotakiwa kufanya. Nyota ni kuwajibika kila ulipotakiwa kuwajibika. Ndio nyota. Hakuna nyota nyingine zaidi ya hiyo. Nakuhakikishia. Nakuhakikishia. Nenda popote.